Sasa tuzungumzie huyo mchezaji aliyeachwa na TRA, Emmanuel Mengo, nyie mkaja mkambeba. Unafikiri mmechukua ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka mkaona kitu kwa Emmanuel Mengo mkaamua kumbeba na licha ya kuachwa kwa TRA?
Hapo ndugu mtangazaji, yaani kwa kifupi hapo kuna mawili. Kuna pata potea. Nikisema pata potea inanishangaza kwenye kupata. Kwanza tumeenda kuchukua mchezaji ambayo kwenye timu ambayo timu yenyewe kwanza grade yake ni ya chini. Umeona? Ipo kwenye ligi lakini ni ya chini. Upo hiyo. Alafu hii timu imekwenda kumwacha mchezaji. Sio mchezaji kaiacha timu. Timu imeacha mchezaji.
Imeacha mchezaji.
Sio mchezaji kaacha timu. Timu ya TRA imeacha mchezaji. Sisi ndo tumeenda kumchukua. Hapo nao utata huo. Yaani hapo tumeenda kubeti ujue. Lakini kiukweli yani sijaafiki japokuwa nimeafiki.
Watu maswali mengi, inakuwaje timu kubwa mnaenda kuchukua mchezaji aliyeachwa kwenye timu ndogo?
Hapo ndio maana nikasema nimeafiki lakini sijaafiki kwa ubora na ukubwa wa Yanga kuchukua mchezaji ambaye aliyeachwa. Sijajua tumechungulia nini kwenye darubini. Unafikiri? Sijajua tulichokichungulia. Mimi naona kama kuna kitu kama tunakichezesha hivi, tunaanza kuchezesha, lakini tuwe makini tusije kulaumiana mbele. Kwa sababu hii ni kamari tunacheza.
Na ni kamari mnacheza?
Tumekwenda kuchukua mchezaji ambaye aliyeachwa. Aliyeachwa na timu ya TRA. Inajulikana kwenye msimamo wa ligi ya ngapi na mfumo wake wa ngapi.
Ya 6, ya 7, ya 8 huko.
Hata ikiwa 12 hata TRA sio kufanisha na Yanga. Mimi nadhani pale Yanga ndo tuache mchezaji, TRA wamchukue. Sio TRA waache mchezaji, Yanga ndo tukamchukue. Hii dharau.
Ni dharau hizo.
Hizo dharau mzee. Hapo ni kichefuchefu mzee, tuongee ukweli. Hizo ni dharau. Ila tujajua mitego gani walikuwa nao viongozi. Lakini ni ajabu sana leo kuona mchezaji aliyeachwa na Tottenham aliyeachwa wakaenda kugombaniwa na Man City. Akagombaniwa na Real Madrid. Huo ni uongo. Asili ni uongo. Mchezaji aliyewika Tottenham ndio leo unakuta Manchester, Real Madrid wote wanakumgombania, sio aliyeachwa. Kwa hiyo hii patapotea tu sisi ambao tumeijaribu na tunaifanya, I say haya tafanyaje, lakini mzee inatia shaka.
Inatia shaka.
Inatia shaka. Huu ubunifu mpya huu. Kwenda kumchukua marehemu mfufue aje kucheza mpira.
Wao kubaliana swala hilo?
Mimi sijakubaliana nalo. Kiutaalamu sijakubaliana nalo. Wala kiufanisi, wala kiushangiliaji, wala kimichezo yani. Ilikopo sisi tukamchukua mchezaji TRA aliyewaka. Si umeelewa?
Aliachwa.
Skola alipasi unamuona? Chikola. Tulimchukua akiwa mzembe.
Waka.
Tulimchukua amewaka.
Na ashawakanyaga.
Na kashatukanyaga wote wawili, sio peke yangu mpaka mtani. Kakanyagwa na yule jamaa. Ndio tukamchukua. Huyu ameachwa. Hapo sisi sio kuelewa question mark. Question mark kwenye viongozi wetu. Nao scout wa usajili. Sijajua ndio wameanza na wao mwaka mpya kujivuruga vuruga kichwani. Kama ndio mmeanza na nyinyi mwaka mpya, hatujafungua tarehe 1. Ikifika tarehe 1 ligi imeanza, huyo mchezaji acheze tumuone, kwa sababu mmechukua mchezaji aliyeachwa. Kama kuna staili ya kupiga piga huko, sisi wazee wa kufungua fungua tumo.
Kwa hiyo kuniambia kwamba kwa hiko walichokifanya viongozi wako wa Yanga ni kwamba wamekosea kwa upande fulani kumuingiza mchezaji huu ndani ya Yanga.
Ana vigezo gani?
Vigezo mpira anaujua.
Hata wewe hujui. Wewe hujui.
Mi fundi.
Wewe hujui.
Mi noma.
Sasa kujua mpira jamani, yaani hapa kikubwa ni kipi? Inakuwaje? Yaani question mark.
CV za kutosha mguuni anazo.
Wewe CV ingeachwa kule bwana wewe. Ama CV kama yote umeachwa, afu mimi kuchukua afu kusifia CV kubwa, wakati wewe kule umepigwa talaka kabisa. Huo uongo.
Klabu yenye thamani ya bilioni 100.
Tuje kuchukua mchezaji aliyoachwa kwenye klabu ya thamani bilioni 1 au milioni 100. Au uongo bwana. Yaani hapo ndugu mtangazaji, hiyo kona hizo. Na kama ndo wanaanza kona kona zao watu, sisi tutakaa kama tulivyo. Tutakaa tutatazama mchezaji aliyechukuliwa kutoka katika timu ya TRA aliyeachwa anaitwa Mr. Mengo aka Tuta sokoni.
Nini?
Sasa tumemchukua sokoni ukaachwa, kwani tumenunua bwana? Ameachwa, ipo free.
Nimepita naye.
Sisi tumepita nayo.
Mmeokota embe pale limedondoka.
Sokoni hiyo.
Embe limeachwa na mti wake.
Sokoni kaka.
Sasa msije mkatuambia mshampinduka injinia. Na nyie maskauti mwe makini. Mmetutia chakika wachezaji wengi sana msimu huu. Wachezaji wengi katika msimu huu mmetutia chakika na tutaingia sana hasara. Kwa sababu ukubwa wa Yanga na wachezaji wameleta Yanga baadhi yao haiendani. Kama Boyeli. Tunajua miezi 6 lakini ilikuwa anafunga funga tu. Tunajua hapo kama ulikuwa ni mzigo. Tunawavumilia. Tugange ajayo mwaka mpya unakuja. Huyo fundi wenu Dumbia mpiga si pasi. Bado hatujaona Dumbia tunamtaka sisi na Dumbia mwenye msaada mkubwa na Yanga. Hapo tunaambiana ukweli. Tunakuja huyo Conte, si Conte kiungo namba 8. Hatujajua namba 8 gani mpaka leo. Sio umeelewa vizuri? Timu inaenda tu. Na wote hao wamechukua msimu mpya, hatujajua. Tukitoka kwa huyo Conte huyo Conte huyo. Tunakuja sasa tumeenda kumchukua mchezaji ambaye ameachwa TRA, Mr. Mengo. Bado tunakaa kimya. Bado siku ngapi ifike mwaka mpya?
Moja.
Bado siku ngapi?
Kesho tu.
Tavumiliana mbele huko. Tunataka tuje kumuona huyo Mengo. Awe Mengo wa kweli.
Kweli embe limeiva bado bichi.
Tujue embe limeiva lakini embe likakuta sokoni. Ah we.
Hiyo embe limeiva la kutosha, mahali limedondoka sasa ndio limeiva la kutosha.
Tumeliokota sokoni. Tumeliokota utajuaje? Yaani hapo tumecheza kamari.
Mmecheza kamari.
Tumebeti juu ya Yanga kule jamaa.
Oh, viongozi pale wamebeti.
Ila kiutaalamu na kiukubwa wa klabu tumefeli.
Hiyo hapo sasa tunazungumzia viongozi ndio wamebeti na maana.
Wamebeti na wajue hapo wakifeli wamefeli mazima. Tutawakosoa. Kwa sababu wamechukua mchezaji aliyeachwa. Sio aliyenyala. Aliyeachwa. Na maana timu klabu ikimwacha mchezaji maana hana msaada na timu yake.
Team.
Sisi tumeenda kumchukua, hatujakataa. Inawezekana masuala ya bajeti. Lakini mkizingua na huyo Mengo wenu, nyinyi na Mengo wenu mtarudi sokoni wote.
Lakini kuna mmoja ya shabiki wa Simba anaitwa Johnny, alisemaga neno moja, alisema kwamba huyu mchezaji huyu Mengo ni kama ni mchezaji bora, sema baadhi ya wanayanga wanashaanza kumkatakata sasa ndo kama wewe vile.
Sasa huyo John na yule mchungaji si sawa tu. Yule mchungaji na John ni sawa tu. Yaani unatofautisha nini? Mchungaji anaitwa pale TV anakaa, anaongea porojo porojo za Simba, haeleweki. Na huyo John ni sawa tu. Sisi tunatazama kile tulichokiona wenyewe.
Mlichokiona nyie ndio kwa macho yenu, macho yenu ya nyama.
Wenyewe kwa macho yetu. Kwa nini hatujamuona mchezaji kwenye ligi yule au? Unataka tuhadisie nini sasa?
Alikuwa na kiwasha.
Wapi kakiwasha? Ya ngapi?
Yeah.
Unajua timu msema alikuwa na kiwasha, afu hiyo timu ina nafasi ya pili ya tatu. Timu ipo nafasi ya 9 ya 10 kakiwasha nini bwana?
Wanakuambia ni watu tu waliokutana nao mle ndani.
Ah, watu wapi bwana walikutana nao ingeachwa bwana? Nyewe mmeolewa wanawake wanne. Wewe peke yako umeachwa na kutangaza nje kotio wanawake zangu mmeendana na tabia mbaya. Ndio maana mimi nikaamua niachwe. Uliamua uachwe au mume kaamua kuache? Yule kaachwa. Ukweli tuongea. Hapa ni Mr. Chef Chef. Ukweli tuongea. Na kama kuna mwana Yanga atakata ponda ponda, ukimaliza kuponda kanywa chai, ukilala ukiamka, yule ni Mengo tumemwokota sokoni. Sasa aje kuwa mtamu kwenye timu. Asipokuja kuwa mtamu tutalaumiana. Mwaka mpya unaingia bado siku moja tu. Huko ndo tutafumuana vizuri.
Mtapigana.
Au huko kuna nini? Huko unaambia mtu ukweli tu. Ukiwa mnyama ukweli, ukiwa nyumbani ukweli. Yaani tunyooke.
Sasa kwa kumalizia malizia kwa sajili wanazozifanya ndugu zenu nani ulinyie mnaofanya hivi ndio kama mmemuta Mengo. Unaiona wapi Yanga yako?
Mimi mwaka sana nawasikilizia, yani kwa kifupi nawasikilizia viongozi wangu tu basi. Kwa sababu mabadiliko pale Yanga yatakiwa sio kimasiala. Tupo kwenye nafasi gani sasa hivi na tupo klabu bingwa. Wachezaji tunakuwa nao Mungu tetea maji hawa, itafika mara tutajua kukumbuka shuka, watu washapita nao kwa sababu live tunakutana vigongo vya watu mbele huko. Tunakutana hizi timu tunacheza nazo mambo yatabadilika mbele huko. Alafu viungo wenyewe ndio wake na Dumbia wafupi kama mimi ambao tunakosa ile pushi kubwa. Hata kocha yule mzungu ukimuuliza ataongea hata kwa Kiingereza chake, atakwambia pale kati kuna shida. Dumbia mzuri wa pasi lakini kati kuna shida bado. Tusiongopeane.
Ndio anachokitaka sasa hivi.
Kati pale ndo tunataka tuletee watu namba 6. Umeona? Striker mwenye kujitambua na kujielewa, sio mwenye kufurahia tu kwa sababu kaja Yanga. Mawili haya. Kuna mchezaji asajiliwa anapiga makofi tangia chumbani kwa mkewe hivi, kesho naenda Yanga. Kuna mchezaji anaujua.
Nilianza kuwaona kwa macho mawili muda mrefu sana, nikasema Conte, Dumbia, huyu bwana nani wa kushoto mkimbia kama Kisinda nani huyo? Nani huyo akwa bado hela zetu anakula za bure. Tunaingia tarehe 1 Januari. Mambo yabadilike, ije Yanga mpya. Mkizingua tutalipuana. Kwa kikubwa tumemwokota Mengo pale sokoni, aje na utamu wake kama mnavyosema nyinyi. Akija huku tunagusa mzi huyo, mtaondoka nayo nyinyi sokoni. Huo ndio ujumbe wa mwisho.
Huo ujumbe wa mwisho.
Kwa wana Yanga wote.
Sasa, bwana Kichefuchefu. Muda umeisha, shukrani sana.
Ana wewe pia mzee. Joto.